Vile kuna fedha na miradi jinsi waziri amesema ya maendeleo, soko kubwa, Chepkube, kule Matisi, kote katika kaunti. Watu wangu, mimi ni kuhakikishia kwamba huu ndio mwanzo wa mikutano ambayo nitakuwa nafanya kaunti nzima kuhakikisha kwamba tunakaa pamoja kama viongozi, tunapanga pamoja, kama kuna shida tunapata suluhisho, gavana afanye kazi, mimi nikileta pesa, ili ifike hapo mwaka 2027 hatuna lawama ama hatulaumu yeyote, bali kila mtu anaonyesha kwa vitendo yale ambayo anapaswa kufanya.
Ndio kauli yake seneta wa kaunti ya Bungoma David Wafula Wakoli akiwahutubia wafanyabiashara mbalimbali na viongozi katika kaunti hii ya Bungoma kwenye kongamano mapema hii leo, huku mbunge wa eneo bunge la Kanduyi John Makali akisema kuwa wafanyabiashara wanastahili kuhusishwa kwa kila juhudi za uboreshwaji wa mji wa Bungoma.
Going forward, Your Excellency, let us involve on board all these people in all the programs we want to do for the county. Mimi nasema one of the resolution, kwa sababu nimesema I have not made a comment on this, kwa sababu najua ya kwamba kiongozi, you must offer solutions, siwe pia tu unakuja kulialia. From today, maybe the thing which we are going to resolve here, Your Excellency Governor, ni kuwa moving forward, zile hatua zozote ambazo zinataka kuaffect our wananchi, we are going to involve them.
Akitilia mkazo swala hilo, mwakilishi wadi wa Tuti Marakaro ambaye pia ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la kaunti Joseph Nyongesa amesema kuwa watu wote wanastahili kuhusishwa ili kusiwe na kulaumiana kutokana na ubomozi unaoendelea kwa sasa.
Sijui title deed, wanapatiana approval za kujenga. Anajua tu hii ni public land, lakini ana approve hiyo. Pia hawa wanapoumia, hao pia wafutwe kazi, wajue hakuna haja ya kuapprove vitu kama hizo.
Aidha, gavana wa kaunti ya Bungoma aliyehudhuria kongamano hilo Kenneth Makelo Lusaka akinyoshewa vikali kidole cha lawama kutokana na ubomozi unaoendelea kwa sasa, hakusita kutoa hisia zake na kujitetea kutokana na ubomozi huo.
Na hawa viongozi, wacha nianze na Kanduyi. Tumekaa Nairobi, Mheshimiwa Senator, Mheshimiwa Makali, Mheshimiwa Speaker na wabunge wote wa Bungoma. Tukakubaliana kwamba kuna kazi inaenda kufanywa kule Kanduyi because of the Madaraka celebrations, na wakasema bwana governor, wewe endelea. Na sio eti it's also true, it's not true that kila duka ya mtu imekuwa marked. Kama duka imekuwa marked, it means there's a reason why it has been marked. If you buy land, please, one, find out your shamba iko na ya nani. Does it have a title deed? What is there? Kama unataka kufanya change of user, kama ilikuwa agriculture na unataka kuweka duka, you must have what is called change of use. So what I want us to do going forward ni kwamba hizo ma containers ziko 40, tuangalie mahali pazuri so that we settle wale watu ambao wameathirika.
Sani Matano, Mpakani Wikendi, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.